Huu anataka kukubariki.
Oh yes.
God wants to bless you this year.
Mwaka huu anataka kukubariki.
Oh yes.
This year God wants to bless you.
Naona biashara.
I see business.
Amina baba.
Unafanya biashara?
Ndio baba.
Do you do business?
Unafanya biashara?
Ndio baba.
Naona duka.
Amina baba.
I see a shop.
Naona spare.
Amina.
I see spare.
Spare za magari.
Sawa kabisa baba.
Sawa kabisa.
Sawa.
My Father.
Naona ukiwa unafilisika.
I see you getting lost.
Utakiwa ufilisike.
You are supposed to have lost.
Lakini leo Mungu anasema hivi unaenda kuongeza duka jingine.
But the Spirit of God is saying you're going to add another shop.
I receive it.
Naona duka jipya unaenda kufungua Kariakoo.
I see a new shop you're going to open in Kariakoo.
Ushakuwa na frame Ilala?
Hapana baba.
Have you ever have a flame in Ilala?
Haujawa na frame Ilala?
Hapana baba.
Naona hii Ilala Karume karibia na Kariakoo unafungua frame.
Asante.
I see you opening a
Oh yes.
Na nakuona ukiona una kama kiwanda kidogo cha magari unakata kata magari used.
flame near Kariakoo. I see you having a
Oh, asante.
You are going to dismantle, yani unaenda kukatakata spare za magari.
small industry.
Oh yes.
Naona biashara hii mpaka magari mengine unaenda kuyachukua Japani mwenyewe.
Oh yes.
Katakata kwa spare.
Oh yes.
Mungu anaenda kukubariki usivyokuwa kawaida.
God is going to bless you like never before.
Oh yes.
Hautafilisika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu
You never have
Oh
aliye hai.
loss by the blood of Jesus.
yes.
Amen.
Where is your wife?
Hajafika leo, atakuja kesho.
Umeoa?
Ndio.
Umeoa?
Have you married?
Ndio.
Lakini ulikuwa na huyu kaacha huyu kaacha kazaa kazaa kazaa.
Ndio.
Daddy.
Ha?
Hey.
Hilo haitapiga watoto wako.
Amina baba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kuna roho ya mauti ilikuwa inatafuta nyumba yako.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Kuna mtu alikunywa sumu au alitaka kujinyonga.
Ndio baba. Ndio baba, msichana alikunywa sumu.
Alitaka kujinyonga mwezi mmoja uliopita.
Ndio baba. Ndio baba.
Liprakatoli baba. Roho Mungu anasema hili ni jini limekaa nyumbani kwenu nataka kuua watoto. So, my God, my God, my God.
Pride.
Hakuna atakayekufa.
Amina baba.
Una mtoto Arusha au Kilimanjaro?
Nilizaa tuna msichana.
Ulizaa tu.
Ndio.
Hautakufa. Wala hakuna atakayekufa. Wewe anakimbia nini? Wewe ni babako. Hautajiua. Na ni marufuku kujiua.
It's prohibited to kill yourself.
Kwa jina la Yesu.
Prophet cannot do.
Anyway, kuwa na maombi ya familia.
Ndio.
Amen.
Amina baba.
Hizi roho zimeondoka kwenu.
Amina baba.
Kuanzia sasa hakuna atakayejiua.
Amina baba.
Binti,
Daughter, not to, it is prohibited to kill yourself.
hakuna kujiua. Binti, sijui I know her. Huyu mwanao.
And is this your daughter?
Ulimuuliza kwa nini anataka kujiua?
Did you ask her why he wanted
Nishamuuliza.
Anasemaje?
Akasema sababu alifeli mtihani.
to kill herself?
Nikamwambia
Sababu alifeli mtihani.
Because he failed the
sio kufeli maisha.
Sio kufeli maisha.
exam.
Ndio, nilimwambia hivyo.
Alikunywa sumu.
Alikunywa sumu
Akapoteza ufahamu.
She drank poison and
Akapoteza. Sasa tukiwa kanisani hapo ulizuia roho ya mauti.
she lost her.
Ulisema hapo.
Ilibidi awe ameshakufa. Mlipeleka mpaka hospitali.
Supposed to be dead.
Ndio. Lakini hapa Jumapili ulizuia roho ya mauti. Sasa kuna mtu anataka kufa katika kanisa langu. Na kweli tulimwacha nyumbani alikuwa ameshakunywa sumu.
Ameshakufa na akapoteza fahamu.
Akapoteza fahamu. Jumatatu tukapeleka asubuhi hospitalini.
Nikikwambia unabii wa aina yoyote,
Oh yes.
omba. Naona mtoto itakiwa ameshakufa. Hatakufa. Mwanangu, mbona unataka kujiua?
Why do you want to kill yourself?
Tulizuia hapo.
Ndio hapo. Sababu alibaki nyumbani, sasa siendi kanisani leo. Kumwacha nyumbani akanywa sumu, lakini hakufa.
Hakuna yote unayesali hapa mwanao atakayejiua kwa jina la Yesu.
I receive it. What can I do?
No. Kwa damu ya Yesu. You will never die in the name of Jesus.
Hautokufa kwa jina la Yesu.
By the power and anointing of the Holy Spirit.
Kwa nguvu na upako wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Mungu akubariki. Una miaka mingapi?
19.
19. You are too young.
Wewe ni mdogo sana.
Hakuna kufa. Elimu ni sehemu ndogo ya maisha. General, wakati huu unarudi shule na utafaulu.
'Cause I can
Kwa neno langu unarudi shule na utafaulu.
Amina.
Huyu atakuwa kama Ben Carson.
Amina.
Unamjua Ben Carson?
Hapana.
Hujawahi kumsikia?
Hapana.
Kuna watu wanamjua hapo. Unataka kuwa nani?
Sasa dokta.
Unataka kuwa doctor.
I can do.
Wanaomjua Ben Carson alikuwa na feli.
What can I
Mungu akaingilia kati.
Ndio, ni kweli.
Akaja kuwa dokta wa kwanza kufanya surgery ya kichwa kupasua kichwa. You shall be the doctor in the name of Jesus.
Utakuwa daktari kwa jina la Yesu.
God is changing your life today.
Mungu anabadilisha maisha yako siku ya leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.